Taarifa hiyo ya Carol Wangari Wanjiru, tutaelekea kwa taarifa ingine ambapo vita dhidi ya COVID-19, Kenya ni miongoni mwa nchi za kwanza za Kiafrika zilizopangiwa kufaidika na dozi milioni 400 za Johnson and Johnson kutoka jukwaa la Umoja wa Afrika. Wiki iliyopita Umoja wa Afrika Kenya.
Ingawa bado haijafahamika Kenya itapata dozi ngapi, shehena ya kwanza inatarajiwa nchini kabla ya mwisho wa mwezi huu. Dozi zingine milioni 6.4 zinapaswa kusafirishwa kwa nchi wanachama kabla ya mwisho wa mwezi. Lengo ni kufikisha zaidi ya dozi milioni 50 za J na J kwa angalau nchi 45 za wanachama wa au ifikapo mwisho wa Desemba, na idadi ya chanjo iliyotolewa kwa mwezi inatarajiwa kuwa zaidi ya milioni 25 ifikapo Januari. UNICEF inatoa huduma za vifaa na utoaji kwa nchi wanachama kwa kushirikiana na Jukwaa la Vifaa vya Matibabu Afrika. Hatua hii inajiri ili kupiga jeki mikakati ya Kenya inapopambana na athari za wimbi la nne na vituo vya afya vilivyozidiwa na idadi ya wagonjwa. Willis Akhwale alisema kuwa wamefanya maandalizi ya kupokea chanjo katika wiki chache zijazo. Kenya itapokea chanjo zaidi pamoja na zile ambazo serikali imenunua. Akhwale aliongeza kuwa wako katika awamu ya pili ya mpango wa chanjo ambao ulianza mwezi Julai na wanatarajia kuwapa chanjo watu wengi iwezekanavyo kwa haraka. Aliongeza kuwa lengo ni kuwapa chanjo watu milioni 10 kabla ya Desemba. AU au AVAT ni mpango wa nchi wanachama wa AU usambazaji wa chanjo ulimwenguni kwa nchi za Kiafrika. Mkataba huo ulisainiwa mwezi Machi 28 na mpango wa kununua dozi milioni 220 za chanjo ya Johnson and Johnson ya sindano moja ya COVID-19 na uwezo wa kuagiza dozi za ziada milioni 180. Roger Muriuki, Look Up TV.
Naam, shukran sana.